Mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Kanali Ali Mtumweni Hamadi amewataka maafisa na wapiganaji wa jeshi hilo kufanya kazi kwa bidii ili kuleta maendeleo zaidi ndani ya jeshi hilo.
Ardhi tunazo hizi, ubunifu tumeshasifiwa. Sasa yale ya dole tuliyoonyesha pale, kuna watu watakuja sasa kuona hivyo, hawa ni pale dole tu, ndio uhalisia. Mkwazoni kuna ziara mbili zinakuja huko. Mheshimiwa Waziri anakuja kuja kuona sasa ile dole ni pale tu au tukienda kwenye site ndo haya haya. Sisi tushasifiwa, lakini sasa kuna ziara mbili. Mheshimiwa Rais, Waziri sasa hivi anamaliza ziara za mikoa, hatimaye anakuja vikosini. Tumebahatika sisi tutakuwa wa mwanzo. Kwa hiyo tujipange hivyo kwamba kweli kumbe yale wanayoonyesha zile ndizi, kumbe ile migomba ndo hii hapa.
Hayo ameeleza katika kambi ya JKU Machui wakati alipofanya ziara ya kutembelea miradi mbalimbali inayoendeshwa na jeshi hilo. Kanali Mtumweni amesema ni vyema kwa wapiganaji kutunza siri za jeshi sambamba na kufanya kazi kwa bidii ili kuondokana na utegemezi katika majukumu yao na kuleta mabadiliko katika kipindi kijacho.
Askari JKU atakupa kila kitu. Sasa tusiwe rahisi tayari, maana mtu kwenye vijiwe ataanza ili wewe umalize, anakutafuta yule. Kwa hiyo tusiwe rahisi, tuwe wagumu kama wenzetu. Huo ndo kufa nalo hapa. Nimezungumza kuhusu mshahara, lakini na mambo mengine.
Naye mkuu wa zoni ya Kusini Unguja, Luteni Kanali Machano Hamis Kombo ameahidi kuwafanyia kazi kwa bidii yale yote yaliyoelezwa pamoja na kutunza nidhamu ili kuimarisha zaidi uzalishaji ndani ya jeshi hilo.
Hebu turudi katika line, turudi katika viapo vyetu kule Dunga kule, au kila mtu pale alipomalizia, turudi kwenye viapo vyetu. Haiwezekani. Askari unakuwa huna nidhamu, na msingi wa askari ni nidhamu. Sasa kama huna nidhamu, wewe askari wa wapi wewe? Kama huna nidhamu, askari wa wapi? Msingi wa askari umejengwa juu ya msingi wa nidhamu. Basi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment katika channel yetu ya JKU Habari.